Wanasema ukiganda ganda wewe, wacha mafikira yako yatembee, ila njuavyo mie ni kwamba kutembea kwingi ndiko kuona mengi. Je, umewahi kuingia katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta ukajionea? Kwa kibali na neema zake Mwenyezi Mungu, tarehe 19 mwezi Disemba mwaka wa 2024 nilijaliwa kupata fursa ya kuingia ndani ya chuo hiki. Hakika ni chuo chenye mandhari matulivu na yenye mvuto nambari moja. Chuo hiki kina sifa chungu nzima, hasa katika masuala ya kilimo na teknolojia. Baadhi ya majengo ya chuo hiki ni makuu, ishara tosha kwamba chuo hiki kilianzishwa miaka mingi iliyopita. Idadi ya wanafunzi chuoni humo pia ipo juu na ya kupigiwa mfano, kwani wapo wenyeji wa taifa la Kenya na pia wageni toka mataifa jirani ya Afrika Mashariki. Baada ya pilikapilika za hapa na pale katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta siku 6, nilipiga nyayo takribani kilomita 4.5 na kufika katika chuo kikuu cha Zetech Bewa la Mang'u. Hapa sikuruhusiwa kuingia ndani. Hata hivyo, nifahamishwe mawili matatu kuhusu chuo hiki nambari moja. Chuo cha Zetech kilianzishwa na bwana mmoja kwa jina Engineer Ken Mbiuki ambaye ni mzaliwa wa gatuzi la Meru. Wanasema ukistaajabu ya Musa siku zote utayaona ya Firauni, na ndio maana nilibaki nimeshangaa na kubong'aa kusikia kwamba huyu bwana alianzisha chuo hiki akiwa na umri wa miaka 22 tu. Kwa sasa chuo hiki kina sifa sofa hakika na kinafahamika sana hasa katika mafunzo ya tasnia ya wanahabari na mawasiliano. Hakika hamna lisilowezekana, na ni kweli kwamba kila safari huanza kwa guu moja. Shukran shakiki ewe shabiki wangu naye kuenzi kwa kuisikiliza sauti hii na kutakia heri njema ya mwaka mpya wa 2025 wenye baraka na mafanikio tele. Siku zote niite wako Kaberenge Brian, nami sita sita kuitika.